Kitu kimeanzia wapi?
Ndio mimi nitaka kukuuliza.
Kwa sababu najua mimi Twitter ni kama kutana na baadhi ya memes.
Eh.
Nikaona pia nikafautani. Nikaona labda itaishia hapa. Yo, sasa hivi ni kila mahala.
Eh.
Ni masala fautani.
Eh.
Unajua zile ya, lakini kama ambavyo amezungumza wenyewe BAKITA vizuri kabisa, kwa ni maneno ambayo huwa anakuja na kuondoka. So hili nalo lenyewe pia litapita, si tuko hapa. Litaondoka tu na yenyewe, hatofautani wala nini.
Afu kikubwa ni kwamba pia kama wewe unaona hauko comfortable kutumia haya maneno, basi sio lazima kutumia.
Yeah.
Ushaelewa eh?
Ingawa
Au ni ndo ile nani ile wanasema peer pressure kwamba kila mtu anatumia na mimi lazima nitumie.
yeah. Yeah. Kingine pia ili neno kiukweli akilitumia mtu ukiwa ujisikii vizuri, linakera.
Eh.
Linakera. So naelewa watu ambao wanakereka na haya maneno, lakini in real sense huwa anakuja na kuondoka. So tuyapishe tu yaende, lakini kiuhalisia namuelewa mtu ambaye anaudhika nayo.
Mm.
Inategemea upo kwenye mood gani, na mtu amekuletea ukiwa kwenye mood gani, lakini ni maneno ya kawaida kabisa.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo yatakuja na yataondoka pia, si tuko hapa.
Yes, lakini pia kikubwa sasa hivi tunafahamu ni jinsi gani haya mabaraza yetu kama Baraza la Sanaa Tanzania, Baraza la Kiswahili Tanzania limekuwa likitumia mitandao ya kijamii pia kutoa elimu kwa wananchi kuhusu maneno ama kuhusu taarifa fulani.
Yeah.
Kwa hiyo ukiona kama kuna taarifa ambayo wewe hauielewi, basi hakikisha labda unaenda kutembelea page zao zile rasmi ambazo wako pia kwenye mitandao ya kijamii ili uwe na uhakika kwamba hii taarifa ambayo imetolewa imetoka kweli BAKITA.
Yeah.